Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi ash-sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kufuata wasia wa kuhusiana na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo kabla hatujaingia katika darsa yetu, ningependa kutanabahisha juu ya jambo muhimu sana. Mmoja kati ya tabia chafu mno alizozikataza mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tabia hizi ni miongoni mwa madhambi yaliyoorodheshwa katika madhambi makubwa, nayo ni tabia ya kusema uongo. Ikiwa katika siku za dunia kuna siku ambayo watu wanayaadhimisha ya kusema uongo, kiitikadi na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwamba alkidhbu haramun walau kana mizah, yani kusema uongo imekatazwa, ni haramu hata kama ni kwa mzaha. Kwa hiyo ni vyema Waislamu wakatanabahishwa juu ya tabia ya kusema uongo hata kwa mzaha. Jambo hili kabla ya kuingia katika mchakato wetu wa kila siku, nitavitaja baadhi ya vifungu muhimu sana vilivyokemea tabia ya kusema uongo, ili miongoni mwetu kama tumo miongoni mwa hao wenye tabia ya kusema sema uongo, tujikanye na hivyo vitu na tuepuke tabia chafu kama hiyo. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na familia fulani. Hii hadithi ameisimulia Imamu al-Baihaqi, sahaba aliyeipokea anazungumza, anaitwa Abdullah ibn Amir. Huyu Abdullah ibn Amir yeye ndiye aliyehusika katika kadhia hii ambayo tutaizungumza hapa. Wakati alikuwa mtoto mdogo. Abdullah ibn Amir anasema, da'atni ummi yawman, mama yangu aliniita siku moja. Wa Rasulullahi jalisun bainana fi baitina, siku hiyo aliyoniita mamangu Mtume saa sallam alikuwa amekaa pamoja nasi nyumbani kwetu. Tuko nyumbani, mama aliniita na Mtume yupo pamoja nasi katika ile nyumba. Faqalat ha taala utik, mama kanambia, Abdallah, njoo nikupe kitu, njoo uchukue. Kama ile tabia za kina mama nyumbani wanavyowaambia watoto wakitaka kuwaita. Maana mara nyingine kuna njia za kuwafanya watoto waje kukusikiliza, au labda unataka kumkogesha au unataka kumfanyia chochote, lakini mkaidi hataki, so njoo uchukue. Basi Abdallah ibn Amir anasema mamangu aliniita kwa staili hiyo, taala, njoo, utik, nipate kukupa, kuna zawadi, kuna kitu kizuri nimekuandalia, njoo chukua. Mtoto akisikia, hata si mtoto, hata sisi watu wazima, mwenzako akikwambia bwana njoo kuna kitu nataka kukupa, Lazima utakuwa na fikra, kuna nini huko leo? Utakuwa na hamu ya kwenda kuona hicho unachotaka kupewa nini. Si watoto tu, hata watu wazima wanaweza wakaadaika kwa sababu kuna jambo ameahidiwa. Kwa hiyo mama aliposema taala utik, njoo nipate kukupa, Mtume sala sallam akamuuliza yule mama, madha aradti an tu'tiya, unataka kumpa kitu gani? Kweli kuna kitu umekificha unataka kumpa mwanao kwa upendo, au unababaisha ili apate kuja akuitikie mwito wako, au ni ujanja tu ule? Mama akajibu akasema, aradtu an utiyahu tamra, kweli ya Rasulullah, natende mkononi mimi nilio ninayotaka kumpa mwanangu. Kwa hiyo sio ujanja tu kwamba mtoto anijie, la, kweli kuna kitu nataka kumpa. Aradtu an utiyahu tamra, nataka kumpa tende ya Rasulullah. Sasa sikiliza kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema wallahi lau annaki lam tu'tiyahu au lam tu'tihi shay'a, laula annaki lam tu'tihi shay'a, laitani ulivyokuwa unamwambia njoo nikupe, umepanga tu kumwadaa mtoto na kumdanganya, lakini humpi kitu. La kutibat alaiki kadhbatan, la kutibat alaiki kadhba, ungeandikiwa dhambi kwamba umesema uongo. Mmeiona hii kadhia ilivyokuwa hatari? Ni mtoto na mama yake nyumbani. Na chunguzeni akina mama wengi na kina baba wengi na kina kaka wengi na wajomba wengi na maami wengi na majirani wengi na ndugu zetu wengi, hizi tabia wanazo wakitaka watoto waje tu kwao kwa ajili ya jambo moja mbili tatu, njoo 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 nikupe. Akija pale hakuna kitu chochote, yule mtoto amekuja bure. Na pale ndo foundation za uongo zinapoanza kujengwa. Sisi tumepitia katika hizo, mama zetu akitudanganya kwa staili hiyo, mimi au wewe tumepitia katika staili hizo kwamba tunahadaiwa hadaiwa, ah, usijali, fanya tu, kuna zawadi yako. Unafanya ukitegemea kwamba kuna zawadi, hatimaye akhirul mataf hakuna zawadi, hakuna chochote. Unajengeka na wewe unakuja kumdanganya mwanao vile vile, na mwana naye atakuja kumdanganya mjukuu wako vile vile, na kitukuu nacho kitakuja kufanya, hatimaye tutaunda taifa la uongo. Na uongo, ndugu zangu, haubakii katika hapo tu. Wallahi alazim, uongo una sifa hizi: yushawihu wajha aljamal. Kwanza, uongo una tabia ya kuchafua sura nzuri, sura nzuri. Uongo unaingia pale, unaichafua ile sura nzuri, kwamba ile sura sivyo kama ilivyo, kwa uongo. Yubtilu alhaqaiq, uongo kazi yake kubadilisha badilisha mambo, ukweli ukawa uongo na uongo ukawa ukweli. Uongo kazi yake kufuta wajhu alhaqiqa, ule ukweli namna ulivyo, uhalisia wa jambo namna ulivyo. Kwa hiyo ikija April Fool, piga stop kuwadanganya watu eti kwa sababu tu unataka kuingia katika jokes katika mlango huo, kwa sababu watu wengine wanafanya. Na kwa bahati mbaya sana watu na heshima zao huingia katika jambo hili, mpaka vyombo vya habari vikaingia katika jambo hili, mpaka watu ambao hukuwatarajia kufanya jambo hili wakalifanya. Na kwa siku hiyo labda ya kusema neno la uongo likaumiza watu, lika affect, likaathiri. Siku nyingine unaweza kushtukia unaambiwa, bwana, baba yako amekufa. Mpaka uongo aina hiyo unasemwa, fulani, halo, ndiye, naam, ndiye bwana, mmepokea pole sana habari ya kifo cha mzee wako. Mtu anaanguka kwa pressure, anaanguka kwa sababu mtu katika habari nzito ni kutoa habari za kifo. Na rafiki yangu mmoja alifiwa na mtoto wake, Wazazi wake wakawa wanatafuta njia ya kumpa habari za kifo huyu baba mtu. Sasa wakanipigia simu, kwa sababu wewe rafiki yako unajua namna ya kuongea naye. Basi siku ile walinitwisha mzigo mzito. Nikampigia simu, niko wapi? Niko pahali fulani. Hana habari yoyote, wanamficha. Sasa nianze vipi mpaka nifike pahala pa kumwambia mtoto wako amefariki? Katika siku ambayo nilifanya kazi kubwa ya kutafuta vichochoro vya kuweza kumwandaa kisaikolojia mtu nimpe, alafu mzigo mkubwa wa msiba siku hiyo. Kwa sababu ishawahi kutokea mmoja katika watu wangu wa karibu babake alifariki. Sasa wakati huo sijajua namna ya kutumia hikma ya kupeleka mzigo. Basi kwenye simu tu ni fulani fulani, babako amefariki, karibu ni uwe mtu. Lakini siku hizi kuna hikma nyingi, unaweza ukapokea habari, kafa mtu fulani, mpe salamu, ukamwandaa kwanza, bwana, nimepata habari hali yake si nzuri, yuko critical condition, na sasa hivi wamemweka. Na uongo aina hii kama tulivyouzungumza katika mimbar, sio huu tunaouzungumza. Kuna uongo unaokubalika katika Uislamu utakaouzungumza kwa dharura, ambao una maslaha ndani yake, ima kwa kupatanisha watu au kwa kutengeza jambo au katika vita au mtu na mkewe. Kuna vitu kama hivi vimeruhusiwa katika, ipo kadhia ya uongo kukubalika, lakini ni katika kesi maalum, sio katika mizaha aina hiyo. Sawa? Basi unamwandaa mtu alafu baadaye unakuja. Lakini leo unaweza ukaambiwa kinaga ubaga, babako kafa, alafu umeshaanguka kwa presha, unapapatika, watu wanacheka, wanasema bwana, hujui kama leo siku ya wajinga, hujui kama leo siku ya kudanganyana. Hakuna pahala katika Uislamu ambapo watu wameruhusiwa siku moja katika mwaka wadanganyane kwa njia yoyote ile. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kukemea uongo anasema katika Suratu Ghafir aya nambari 28. Suratu Ghafir saa nyingine unaweza ukaitafuta usiipate, ni Suratul Mu'min, na majina mawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wakati Firauni anataka kumuua Nabii Musa, akatokezea mtu akamwamini Nabii Musa, akawakanya watu wa Firauni wasimuue Nabii Musa. Wakati anawakanya wasimuue, akawapa habari nzuri katika aya zikazungumzwa. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadhiban fa'alayhi kadhibuhu wa in yaku sadiqan yusibkum ba'du alladhi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab. Iangalie hiyo aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutupa message gani? Waqala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imana, akasema mtu mu'min katika watu wa Firaun aliyekuwa na ficha imani yake, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, hivi nyinyi mmekosa kazi, mnamuua mtu kwa sababu dhambi lake ni kusema Allah ndo Mola wangu. Waqad ja'akum bilbayinati min rabbikum, na amekuleteni mambo wazi wazi kutoka kwa Mola wake. Wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu, mwacheni ikiwa ni muongo huyu Musa. Uongo una natija mbaya sana mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kama si mtume wewe anatudanganya, fa alayhi kadhib, atajuta kwa uongo wake. Wa in yaku sadiqan yusibkum ba'du alladhi ya'idukum, lakini akiwa mkweli nyinyi ndo mtakaokiona siku ya Kiyama. Kisha akamaliza na maneno haya mazito, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yahdi, hamuongozi, hampi hidaya, Wala hampendi, na ndio maana hamuongozi. Man huwa musrifun, mtu mwenye kufanya israf, kadhab, muongo. Allah hampendi mtu huyo. Aya ya pili katika suratu Az-Zumar, aya nambari 60 katika suratu Az-Zumar, itizama. Allah anasema wa yauma alqiyama, na siku ya kiyama itakapofika, tara wujuha alladhina kadhabu ala Allah, utaona nyuso za wale waliokuwa wamesema uongo juu ya Mwenyezi Mungu. Wujuhuhum muswadda, nyuso zao zimesawijika, hawatakuwa na salama watu waongo mbele ya Allah. Wa yawma alqiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Wa yawma alqiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin. Mwisho wa je, haijatosha kwamba katika Jahannam ndio pahala watakaposhukia wenye viburi? Ina maana hao wenye kusema uongo ndio waliokuwa na sifa ya mutakabirina, watu wenye kibri, kwa sababu wanajua Allah kakataza uongo, lakini kwa maksudi wanausema uongo na wanamsingizia Mungu uongo. Ndugu zangu, uongo ni mbaya, sio kama tunavyofikiria. Leo katika dunia zipo dola zimekufa kabisa, na mpaka leo zimevunjwa, zimeharibika. Majengo ya kuvunjwa kwake na kuharibika kwake ni maneno ya uongo tu waliosingiziwa, maneno ya uongo. Someni historia vizuri, muone uongo ulivyofanya kazi mpaka watu wakakosa nchi, mpaka vita leo vinaendelea. Wakiulizwa nini sababu ya kuvamia nchi fulani, walitoa sababu za uongo. Uongo umefanya watu leo wameuawa, watoto ni mayatima, watu wamefilisika, watu wameharibikiwa, hawana mbele hawana nyuma. Majengo ya uongo tu ndio yaliyowafikisha watu pale. Uongo ni adui, ni kitu kikubwa sana. Ndio maana Uislamu ukaorodhesha kwamba ni miongoni mwa madhambi makubwa kusema uongo. Aya ya tatu katika Suratu Nahl, sura ya nyuki hiyo, aya 105, Allah anasema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika wanasingizia uongo na wanazua uongo. Yaftari alkadhiba, wanazua uongo, alladhina, wale ambao la yu'minuna biayati llah, hawaamini aya za Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu anasema yeyote mwenye tabia ya uongo huwa ni mtu ambaye haziamini na anazikufuru aya za Mwenyezi Mungu. Innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah wa ulaika humul kadhibun, na watu hao ndio waongo. Katika Suratu Nahl. Katika Suratu Tauba Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'a sadiqin, na kuweni katika kundi la watu wenye kusema ukweli. Semeni ukweli kila siku, kuweni wa kweli. Aya hizi zimekuja baada ya kile kisa cha Ka'b ibn Malik na watu wenzake watatu waliokuwa hawakwenda katika vita vya Tabuk. Wengine wakatoa sababu za uongo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ka'b ibn Malik akaulizwa, kwa nini hukutoka kwenda vitani? Akasema, sikuwa na sababu yoyote ya Rasulullah, basi tu. Hakusema uongo, alisema mimi kweli sikwenda na sikuwa na sababu ya msingi, mbele ya Mtume. Mpaka watu wakamlaumu, kwa nini wewe usiseme uongo kama wenzako walivyosema? Watu walikuja kwa Mtume ukatoa excuses ambazo hazikuwepo. Mimi nilikuwa na wageni, mimi nilikuwa na dharura, mimi nilikuwa mgonjwa, watoto wangu wanaumwa. Watu wamekuja kusema uongo na Mtume amewasamehe. Wewe unajitia kusema ukweli, tizama sasa natija ya kusema kwako ukweli.
Mtume akasema huyu mwacheni sasa mpaka Mungu atuhukumie tufanye nini juu ya mtu huyu. Yakamkuta makubwa, siku 50 watu wakaambiwa wasiseme naye, mpaka mkewe akamwambia mwache ende zake nyumbani. Anasema nilipata dhiki mimi sijawahi kuiona, mpaka aya zikashuka kwamba Mwenyezi Mungu ametusamehe madhambi yetu, sababu ni kule kusema kwetu ukweli. Na aya zikamalizia kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, endeleeni kusema ukweli hata kama utakuumiza ule ukweli. Qulil haq wa in kana murra, sema ukweli hata kama itakuwa uchungu, walau ala nafsik, hata kama ni juu ya nafsi yako, sema ukweli. Uchungu, lakini sema ukweli. Ndio Ka'b ibn Malik akapata sifa ya kutajwa kwa kinaya katika Qur'ani kwa staili hiyo, kwa sababu alikuwa mkweli. Wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakah wa kana 'inda rabbih mardiya. Kumbuke habari ya Ismail, tabia zake zilikuwaje? Ismail alikuwa ni sadiq alwa'd, mtu mwenye ahadi za ukweli. Ndugu zangu, tukilitupia jicho suala la kusema ukweli na uongo, tuko katika hatari kubwa. Hizi ni aya ambazo zinakemea na zinaeleza uovu wa maneno ya uongo ambayo mtu atayatumia. Inshallah, baada ya muda nitakuleteeni sasa hadithi za Mtume zilizooana moja kwa moja na aya zilizokataza mambo ya uongo, ili tupate faida, tuone na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwaje katika swala hili. Kuweni pamoja nami inshallah. Sasa tuzitaje baadhi ya ahadith asharifa. Bibi Aisha anasema hakuna tabia ilikuwa ikimkera mtume sana kama tabia ya kusema uongo. Ndugu yangu Muislamu, fahamu kwamba mtume wako kipenzi chako alikuwa anachukia sana watu wa uongo, na katika kuchukia kwake tabia hii akasisitiza katika hadithi sahihi an Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alaykum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa ma yazalu ar-rajulu yasduq hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqa wa iyyakum wal-kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa ma yazalu al-'abdu yakdhib hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaba. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma. Hadith sahih. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema jilazimisheni sana kuwa na tabia ya kusema ukweli, ya kuwa wa kweli katika mazungumzo yenu. Jilazimisheni sana kuwa na tabia ya kusema ukweli katika mazungumzo yenu. Kwa nini? Fa inna sidqa yahdi ila albirr, kwa sababu ile tabia ya kusema ukweli na kuwa mkweli mtu huwa ndio mwongozo wa yeye kumpeleka katika wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na ule wema umpeleka mtu wapi? Peponi. Wa inna arrajula la yasduq wama yazalu arrajulu yasduq, hajaacha mtu kuwa mkweli katika mazungumzo yake, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka katika daftari maalum ataandikwa fulani mkweli, kama alivyokuwa Sayyiduna Abu Bakr. Mnaijua nickname, laqab yake, akiitwa Abu Bakr ni Siddiq. Kwani chicheo alikipata hivi hivi? Alikuwa msema kweli na msadikishaji, hakuwa na tabia ya kusema uongo. Kutokea aliponyanyukia Akiwa mtoto mdogo alikuwa na tabia ya kusema ukweli, hilo likawa ndo jina lake. Akipita mtu yule Abu Bakr Siddiq. Hata Mtume alipokwenda Mi'raj na Isra, makafiri walipata njia ya kutuhumu utume wa Mtume waliposema kwamba atakwendaje Muhammad Baitul Maqdis Palestine kwa muda wa usiku, kisha arudi kabla hakujapambauka, wakati sisi tunaenda mwezi na tunarudi mwezi. Kamuiteni ndugu yake Abu Bakr, yeye tupate kumwonyesha kwamba uliyemfuata na unayemwamini si mtu mkweli, ni mtu muongo. Leo ametupa habari sio za kweli. Akafuatwa, akaambiwa, unajua kwa nini tumekuita? Nini? Sema rafiki yako leo amezua jambo kubwa sana. Nani? Muhammad. Amesemaje? Anasema ameenda Baitul Maqdis usiku, alafu amepambauka Maka, yani ameenda na kurudi kabla hakujachwa, hakujacha bado amerudi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuambieni? Abu Bakar amekuambieni? Sema naam, in kana qad qala faqad sadaq, kama amekuambieni kasema ukweli. Mimi namuamini Muhammad hata akisema kaondoka duniani kenda mbinguni alafu akarudi kabla alfajiri, namuamini, naamini zaidi ya hilo. Ndipo alipoitwa Abu Bakr ni Siddiq. Tabia ya kusema ukweli hii iwe tabia yako Muislamu. Mtume sala salam anasema, na mtu hujizoesha kusema uongo mpaka akaitwa muongo katika daftari fulani, ukaandikwa hasa fulani muongo. Na kuna watu wana majina ambayo yananasibiana na tabia zao. Utasikia fulani anaitwa Halilali. Halilali maana yake akipata habari hailali, lazima ataenda kuisema kabla watu hawajalala, yani yapate ile sifa kwamba tumezisikia habari hizi kutoka kwa fulani. Subhanallah, halilali huyo anakuja. Kwa sababu gani? Kila analolisikia yeye atahakikisha amelipeleka, amelitapakaza, kila pahali. Tabia chafu chafu kama hizi Uislamu umezipiga marufuku, na zote zinatokana na uongo, kwa sababu kafa bilmar'i ithman an yuhadditha bikulli ma samia. Kafa, inatosha kwa mtu kwamba anapata dhambi kuhadithia kila alilolisikia. Mtume anakataza usihadithie kila ulisikialo, mengine umeyasikia lakini kaa kimya. Sio kila unalolisikia, unaloambiwa, unaloliona. Ni tabia itakupeleka wewe katika kuingia katika madhambi ya kusema uongo na kueneza uongo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hizi sifa mbili hizi watu maalum wameandikwa katika madaftari na Allah, yupo siddiqan na yupo kadhab. Sasa chagua mwenyewe unataka kuandikwa katika sifa gani. Hadithi ya pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisimulia Abu Huraira, anasema ayatul munafiqi thalathatun, alama za mtu mnafiki ni tatu. Ayatul munafiqi thalathatun, alama za mtu mnafiki, ayatul munafiqi thalathun, alama za mtu mnafiki ni tatu. Alafu akazihesabu Rasulullah, idha haddatha kadhab, ya kwanza, huyu mtu mnafiki akisema husema maneno ya uongo. Bali kuna watu kule kusema kwa uongo hata haimpati angalau ile kutetemekwa na malaika yake na moyo kupata khajal. Maana unaweza ukaona mtu anasema uongo, lakini ye mwenyewe ni toba, na leo unasema uongo, utamjua kwamba huyu bwana hajazoea kusema uongo, huu ni uongo. Lakini kuna watu husema uongo kwa confidence, anajiamini hasa anachosema chote uongo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na akaapa na akafanya vyovyote vile, na kila anachokizungumza ni uongo mtupu, na akawa hana wasiwasi, mpaka wanaomsikiliza wakawa 100% hizi habari za kweli, lakini wallahi ni uongo. Hajali na wala hatorudi akasahihisha kosa lake. Ndio maana Mtume akasema katika madhambi makubwa ni mtu kusema na rafiki yake habari ya uongo, mwenzake ametuliza masikio anamsikiliza, Ikiwa mwenzake ana imani kwamba huyu ananiambia ukweli, lakini wewe unajua kwamba huyu mimi namdanganya. Tabia chafu. Hebu angalia we mtu sasa anakuja anakupa habari, we kimya, maskini unamhurumia, oh, mpaka machozi mara nyingine yanatoka kwa ajili ya habari zake. Ukasacrifice, labda ulikuwa una shilingi 10,000 tu hiyo hiyo mfukoni, we mwenyewe una shida nayo, lakini kwa sababu yake yeye ukaona shida yake ni kubwa kuliko yako, ukaitoa ukampa yeye, kumbe anakudanganya. Hebu fikiria tabia kama hizi kweli zina pahala katika Uislamu? Ni tabia chafu sana, zinaharibu mpaka society na mujtama. Ndio ikawekwa katika orodha kwamba miongoni mwa alama za mtu mnafiki, bado hili halijakufanya wewe ukawa mnafiki moja kwa moja. Na shurahul hadith wanasema japo hiyo sio nifaq ya kiitikadi, ni nifaq ya kiutendaji. Maana kuna nifaq ya amali, unafiki wa zile amali, matendo, na kuna unafiki wa aqida na itikadi. Ule wa kiitikadi ni mbaya zaidi, sababu mnafiki wa kiitikadi moyo wake unasema hakuna Mungu, hakuna Uislamu, hakuna dini, hakuna chochote, lakini ulimi wake unasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yani qalbuhu maliyun bilkufri wa lisanuhu yantiqu bishahadati. Kwa hiyo nao hao walianza hivyo hivyo kuwa na tabia kama hizi za kusema sema uongo. Ni alama za watu kuwajua watu wanafiki. Ayatul munafiq thalatha, idha haddatha kadhab, akisema mtu mnafiki huwa anasema uongo. Wa idha waada akhlaf, na akitoa ahadi mtu mnafiki atatoa ahadi za uongo. Ahadi, kwa sababu ahadi unapomwahidi mtu huwa ameshawekeza fikra zake zote na tamaa zake zote kwamba leo shida zangu zitatatuka, leo mambo yangu yatakuwa mazuri, bwana kaniambia tarehe 10. Sasa unaacha kila kitu chako ukifahamu kwamba tarehe 10 ile kila kitu mambo yatakaa sawa. Akaniambia bwana nisijali, hili jambo atalitatua, tukifika mwaka 2016 kila kitu kitakaa sawa. Hii ni ahadi ametoa, lakini kumbe anasema mimi hao nawaondoa njiani tu. Tumezoea kuwadanganya na hao watu wamezoea kudanganywa. Sasa wewe unakaa na watu ukiwa unajua unawadanganya, na watu wanajua kwamba wanaambiwa kweli. Fikiria wewe una kesi gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa katika maisha yetu sisi haya tumeyafanya ni mambo ya kawaida sana. Utaishi vipi bila kuwadanganya watu? Sasa Mtume anasema idha waada akhlaf, akiahidi anatoa ahadi za uongo, ana khalifu miadi yake. Wa idha tumina khan. Alama ya tatu, akiaminiwa yeye huvunja amana, hufanya khiana. Labda ni partner wako katika biashara, mwenzako amekuamini wewe, ndo mwenye hesabu zile, kila kitu, pesa amekuachia wewe, ndo amekuamini huyo, amekuamini sharika, kampuni, ofisi, kila kitu kiko mikononi mwako. Ni yeye anakwenda saa nyingine mwezi, anajua mikononi mwa mtu salama kabisa, hela zipo. Wewe huku kumbe unafanya kinyume na vile ulivyoahidiwa. Ni tabia chafu sana. Ikiwa ni mtu na mkewe nyumbani, mume anamwamini mkewe au mke anamwamini mumewe, mume mtoto anaaminiwa na babake, au rafiki anamwamini rafiki yake, zote zile ikawa mtu amekuamini 100% kufanya, alafu wewe unafanya kinyume, unafanya khiana. Idha tumina khan, ni katika tabia zinazopigwa vita sana na Uislamu. Hizo ni alama za mnafiki. Kisha hii hadithi sahihi amepokea vile vile Imam Bukhari na Muslim ya ayatul munafiq. Akaongeza Imam Muslim katika riwaya akasema, wa in salla wa sama wa zaama annahu muslim, huyo mtu hata akisali na akifunga akijidai kwamba yeye ni Muislamu. Tazama hayo maneno, Alama za mtu mnafiki ni tatu: akisema husema uongo, akiahidi uhalifu, akiaminiwa hufanya khiana, hata akisali, akifunga, akijidhania na kujidai kwamba yeye ni Muislamu. Maneno gani yametumiwa hapo? Hata akidai, maana unadai tu kwamba wewe ni Muislamu. Hata akidai, wa in zaama annahu muslim, hata akidai kwamba ni Muislamu, unakwenda kubaya sana kwa sababu ya kusema sema uongo. Hadithi ya tatu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi hii inafanana na hii ayatul munafiqin, inasema arba'un man kunna fi, imepokewa na Amr ibn al-As, Abdullah ibn Amr ibn al-As, anasema arba'un man kunna fi kana munafiqan khalisa, mambo manne atakayekuwa nayo atakuwa mnafiki safi kabisa, mnafiki khalis kabisa. Mambo manne, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa, mambo manne atakayekuwa nayo atakuwa mnafiki khalis. Wa man kana fihi khaslatun wahidatun minhunna, na yule atakayekuwa na jambo moja tu miongoni mwa haya manne, yeye hana yote manne, ana moja tu miongoni mwa manne, kana fihi khaslatun minan nifaqi, atakuwa ana sehemu ya unafiki, ana jambo miongoni mwa mambo ya unafiki, hatta yadaaha, mpaka atakapoliacha. Yepi mambo manne hayo ya Rasulullah? Idha haddatha kadhab, idha wa'ada akhlaf, idha ahada, idha haddatha kadhab, akisema anasema uongo. Limekuja tena. Idha waada akhlaf, akiahidi anakhalifu ahadi. Wa idha khasama fajar, na akigombana, akizozana na mtu, akikosana na watu hufanya uovu, yani ugomvi wake hauamuliki. Yameongezeka yale matatu: idha hadatha kadhaba, idha waada akhlafa, idha tumina khana, wa idha khasama fajar. Zile tatu alafu na moja ili la mwisho. Yani mimi mathalan nigombane na mwenzangu, sasa katika ule ugomvi hakuna mtu atakayeweza kusuluhisha. Bwana yule ugomvi wake hausuluhishiki. Ugomvi gani huo usiosuluhishika? Na anakuambia sasa, bwana mimi na we, na yule hatupatani tena mpaka kwenye mkunazi, tutaonana huko huko. Lazima watu warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo khisam ni yale magomvi. Kuna watu wakishagombana katika ugomvi hufanya uovu, fajar. Uovu wenyewe ile kwamba mimi hata nikifa usije katika jeneza langu, usiliguse, usihudhurie katika mazishi yangu. We kwani unakwenda mbali kama wakati watu kuishi ni kukosana kila wakati, huyu anakosana na huyu, anakosana na huyu, unakosana na mwenzako. Wakati mmekosana pataneni. Idha khasama fajar. Hadithi hii ya ngapi? Ya tatu. Hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, imepokewa na Abu Huraira vile vile, hadithi sahih, anasema thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, wapo watu watatu hawatosemezwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. La ilaha illa Allah. Yani watakasirikiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kiasi kwamba Allah hatosema nao. Usikie bwana fulani babake hasemi naye, unafikiri kuna nini hapo? Bwana yule babake hasemi naye, mamake hasemi naye. Yani mama amekukasirikia, hataki kusema na wewe, baba hataki kusema na wewe. Wewe unaona ni kitu cha kawaida tu. Mzee wako hakusemezi, unapata laana, kwa sababu ridha Allahi fi ridha alwalidain wa sakhatuhuma fi sakhati alwalidain.
Sasa mpaka baba akufungie mdomo, tahadhar, naenda haraka kasuluhishe, angalau aanze kusema na wewe. Lakini wallahi kuna watu wanaona kawaida tu, kwani kama hujasema na mimi nitapungukiwa na kitu gani? Mimi mtoto wa analog bwana, mtoto wa digital bwana, na vitu kama hivi. Na wazazi maskini mpaka wanafika pahali wao wanaomba msamaha kwa wazazi, watoto wao. Ah, basi nimekosa. Subhanallah. Mzazi anamwambia mwanawe, basi nisamehe, nimekosa. Abi Daud alayhi salam sema, ya Rabbi a'udhu bika min waladin yakunu alayya sayyida, ya Rabbi usinipe mtoto ambaye yeye ndo atakuwa baba, mimi ndo niwe mtoto. Wapo wazazi aina hiyo, wao na watoto wao, watoto wao ndo wazee, wao ndo watoto. Imekuwa kinyume chake. Watoto wa siku hizi hao, watoto wa siku hizi ni watoto hatari. Siku moja aliniambia rafiki yangu mmoja, huyu mtoto wangu siku ya kumtia adabu, siku kutakuwa kuna kazi kubwa. Maana ukimwona mtoto wake bonge la mtu. Unajua saa nyingine unaweza ukashangaa huyu baba ana futi 5, mtoto hilo, mpaka ukashangaa kweli mtoto wako, mtoto wako. Ukiuliza miaka yake 15 mtoto. Sasa yupo rafiki yangu mmoja ana mtoto aina hiyo, giant mtoto imlaq, na baba ndo kama mimi. Sasa ananiambia hivi, siku ya kumtia adabu mtoto huyu itakuwaje? Anapanga mikakati baba namna gani atakwenda kumtia adabu mtoto wake. Akaniambia kitu kimoja, anasema siku akinikosea huyu nikitaka kumtia adabu, nitakwenda kukata bakora yangu ya mpera moja nzuri, alafu nitampelekea salamu, mwambieni fulani anaitwa nyumbani. Kule nyumbani mimi nitajificha nyuma ya mlango, atakapoingia tu ndani ya nyumba nitampiga bakora za haraka haraka zile za mpera 5 mgongoni, alafu nitafute pahala mimi nikimbie, kwa sababu akinikamata huyu siku hiyo ndio itakuwa kufa kwangu. Maanake baba anapanga mikakati ya vipi atamuadhibu mtoto wake. Anajua wakinikamata huyu mimi siponi. Naam. Kwa hiyo wewe hata ukiwa vipi, lakini kwa baba wewe bado. Wazee wa zamani mpaka wamekuwa wazee wao, na unaona bado wanagombwa na wazazi wao na wana heshima. Lakini leo sisi tukishaanza kuota ndevu na masharubu hatuweki tena heshima kwa wazazi wetu. Na hilo nalo ni swali moja muhimu sana, linahitaji darsa yake ya peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akalizungumza suala hili. Hadithi inasemaje? Nimesahau wapi tulikuwa tunaendelea. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Naam, watu watatu. Shukrani. Watoto wa digital hao wanatusahaulisha mpaka. Watu watatu hawatosemezwa na Allah siku ya Kiyama. Wasikilizeni watu watatu hao. Ikiwa baba amekukasirikia wewe, itakuwa wabala na alaika yaum alqiyama. Vipi Allah asiseme na wewe alafu mambo yawe kama kawaida? Allah anasema watu watatu hawatosema naye siku ya Kiyama. Malikun kadhab, nambari moja. Malikun kadhab, mfalme muongo, mtawala muongo, mfalme muongo, yani kiongozi muongo. Katika orodha ya watu ambao hawatosemezwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, mtawala, mfalme, rais, kiongozi muongo, atakayekuwa ana tabia ya kusema uongo. Sheikhun zanin, Mtu mzima mzinifu, mzee mzinifu, wa ailun mustakbir, na maskini jeuri. Watu watatu, hadith sahihi. Kwa nini hawa watu watatu wasisemezwe na Mwenyezi Mungu? Wana matatizo gani? Mwenyezi Mungu asema yeye hadhulumu mtu. Inna Allaha la yazlimu nnasa mithqala dharra. Anataka nini Allah mpaka kudhulumu wewe? Kwa Allah ndo kuna uadilifu uliokamilika kabisa kabisa, lakini kuna watu atawafungia mdomo, yani kuna watu watakuwa hatosema nao siku ya Kiyama. Watu watatu hao: malikun kadhab, kiongozi muongo. Kwa sababu kiongozi huwa amewamiliki raia wake, huwa amewamiliki watu wake, huwa wote wale wako chini ya amri yake, chini ya taa yake, atakachokisema wao watatekeleza. Hakuna sababu ya yeye kuwadanganya, kwa sababu mara nyingine unaweza ukasema fulani kadanganya kwa sababu anataka kitu fulani, wakati sasa wewe ni mfalme, wewe ni kiongozi tayari, unawadanganya watu wako ili upate nini? Ili uende wapi? Wakati tayari ushakuwa mfalme, tayari ushakuwa na cheo, tayari ushakuwa, huna sababu ya kuwadanganya. Sasa ukiwadanganya, ole wako mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hiyo hii ni hatari sana kwa wale ambao wana vyeo, wahakikishe kwamba wanatumia, kwa sababu wao wanaaminiwa na raia wao kutokamana na kile cheo walichokuwa nacho. Ni kama baba mfalme, kwamba atakachokisema kitakuwa kweli. Na ndio maana dola kubwa kubwa tukisikia kwamba zilisema uongo katika kitu fulani, tunakuwa disappointed, kwa sababu kuna sababu gani ya wao kwenda kusema uongo kuhusu ishu moja mbili tatu? Kwa nini mtu useme uongo ufikie katika masala fulani na maslahi fulani? Kwa hiyo Mtume akasema watu wanne hawa hawatotizamwa wala hatosema nao, la yukallimuhum Allahu yawma alqiyama wala yandhuru ilayhim, sio kuwasemeza tu wala kuwatizama, hatuwatizama, yani hatuwahurumia. Ndio maana ya kutowatizama, hatuwatizama kwa jicho la huruma. Hadithi haisemi kwamba Allah hatosema na wewe tu, hatokutizama pia. Wala yuzakihim, wala hatowatakasa, hatowatahirisha na makosa yao, sababu tutakwenda kwa Allah tuna makosa, Allah mwenyewe atatuhurumia, atatutahirisha kwa makosa. Lakini ukienda na sifa hizi, hatokutizama, hatokusemesha, hatokutahirisha. Mfalme muongo, mzee mzinifu. Unataka nini wewe mfalme mpaka unawadanganya raia wako? Wewe mzee mzinifu, ni shahawa gani hizo ulizokuwa nazo? Ushafika umri wa miaka 70, 80, unasumbuliwa na nini? Umeona logic yake? Na hii si kitambulisho wala passport ya vijana kwamba ndo wazini, kwa sababu hakutajwa hapo, lakini kuna logic ya kutowataja vijana akatajwa mzee, kwa sababu yule mzee huwa mti wa mgongo wake umeshakauka. Hata kule nyumbani anaweza akakaa miezi mitatu ndo akauliza tendo la ndoa, lakini kijana ana nguvu ya kuweza kufanya hata mara 5 kwa siku moja. Sasa huyu ni tofauti na yule. Sasa wewe mzee una miaka hiyo yote bado unakuwa mzinifu, unatafuta nini kama sio laana ya Mungu? Ndio maana ukaambiwa hutotizama. Wewe kama wewe ushajijua mtu mzima tena, hayo mambo tena wewe achana nayo. Na haina maana kwamba na watoto fanyeni kwa sababu ni watoto, kwa sababu ukishajizoesha wakati wa utoto wako itakuwa ni sababu ya wewe hata ukiwa mtu mzima haya mambo kutoshughulika nayo. Kwa hiyo hawa watu watatu hawatosemezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawatoangaliwa wala hawatotahirishwa. Malikun kadhab, shaykhun zanin wa ailun Mustakbir, yani faqirun mutakabbir, fakiri maskini lakini jeuri. Sasa kuna logic gani hapo napo? Kwa sababu kuna vitu huwa vinampelekea mtu kupata kibri na batra na ujub na ria. Elimu ni miongoni mwa vitu ambavyo kuna watu kwa elimu zao wanajiona. Mali, kuna watu kwa pesa walizopewa na Allah wana kibri, kwa sababu ndio kitu ambacho watu wanakitafuta kila pahali. Watu wanauana kwa sababu ya mali, yeye anayo, na anakwambia mimi naweza kutumia mali hii mimi mpaka vijukuu vyangu na vitukuu na vilembe na vilembekeza, sina wasiwasi, mali anayo. Sasa hivi vitu vinamfanya anakuwa na kibri. Sasa wewe maskini, ni kitu gani kilichokufanya mpaka uwe na kiburi? Mali huna, unanuka njaa, alafu bado ni kibri kwenda mbele. Una nini wewe mpaka una kibri? Mtu anakupa shilingi 500, na bwana, usione mimi nina shida sana. Na shida unayo, una siku mbili hujala, 500 itakusaidia japo mikate. Lakini sababu bwana, mimi ni maskini jeuri, tena unajitangaza sasa kwamba wewe ni maskini jeuri. Fahamu kwamba maskini jeuri hataonana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, hatokirimiwa, hatohurumiwa, kwa sababu ni mtu ambaye alitakiwa huyu awe rahimu kwa tabia zake na hali yake ya umaskini, awe yeye kila wakati yuko tayari kupokea msaada kutoka kwa mtu yoyote, yuko tayari yeye kupokea chochote. Maana kwa kanzu yako wewe ambayo umeshaivaa miezi miaka, ukimpa maskini inakuwa kwake ni mpya. Sasa maskini huyu umpe, alafu akwambia ushavaa wewe huko, alafu ndo unatuletea sisi mitumba. Wewe huna kama hii, chukua vaa. Kuna watu kanzu za mitumba wanakuja kusalia Idi, wanakubali hali yao ambayo wapo, wanajitambua. Rahimallahu rajulan arafa qadrahu wa waqafa indah. Mwenyezi Mungu anamrehemu mtu ambaye anajua mpaka wake, anaijua position yake, anaijua uhalisia wa hali yake. Huyu ni mtu mzuri sana. Unajijua kwa mimi ni maskini na mimi nipo katika mafungu manane ya watu wenye kupokea zaka, na mimi nipo katika watu ambao wanatakiwa kupewa sadaka. Unatambua. Lakini wewe uko katika hali hiyo, unaletewa zaka, unajitia huzitaki. Umesikia mimi maskini unaniletea zaka, kumbe ni maskini kweli. Wewe hutaonana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Fahamu. Lakini ameanza malikun kadhab, mfalme mwongo. Hadithi za Mtume ni nyingi zinazozungumzia hiyo, na ikiwa zitaonyesha jambo ni indication kubwa ya kupiga vita suala la uongo katika jamii. Dhahiratul kadhib, chafu sana, baya sana, ovu sana, linapaswa kupigwa vita kila pahali. Sasa vyuoni wanasema uongo, misikitini wanasema uongo, shuleni wanasema uongo, majumbani wanasema uongo, kwenye vikao vya baraza zao, vijiwe vyao wanasema uongo, kila pahali uongo, uongo, uongo. Tusijenge taifa la uongo, uongo. Mafunzo ya Qur'ani ni watu wajifundishe tabia ya wao kuwa wakweli kila wakati, wawe wanasema ukweli na wanasema jambo litakuwa kuwa na faida, na wanapiga vita dhahiratul kadhib. Niambie, unapopokea simu ukampa mwanao ukamwambia mwambie hayupo, unamfundisha nini yule mtoto kuanzia mwanzo? Na hizi ni mafunzo ambayo watu wanapata, wanawapa watoto wao wenyewe hawatambui. Alafu watazunguka wale wale watoto, watawadanganya wale wale wazee baadaye, kwa sababu wameshapewa ile mambo ya uongo. Watoto wanachukua weakness point ambazo wanaziona kutoka kwa wazazi wao. Insha Allahu taala, zimebakia hadithi chache kueleza dhahiratul kadhib kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah tutakuja kuzieleza katika muda utakaofuata. Waislamu kule nyumbani usizoee sana kumpa Maneno mwanao ya kukudanganya. La tulaqinu auladakumul kadhib, msiwalakinie maneno ya uongo, msiwafunze watoto maneno ya uongo. Fayakdhibun, watakuja kukudanganyeni, watazoea kusema uongo na watatumia. Nabii Yaqub wakati ndugu zake Yusuf walipopanga mikakati kutaka kumchukua ndugu yao, aliwaambia nini? Yaqub kuwaambia watoto wake aliwaambia nini? Wa akhafu an yakulahu dhi'b wa antum anhu ghafil, mimi sikupeni huyu mwanangu, naogopa atakwenda kuliwa na mbwa mwitu. Haya ni maneno ambayo wala siyo ya uongo kwa Nabii Yaqub, lakini ni maneno aliyasema watoto wakayasikia. Sasa tahadhari sana na unachokizungumza nyumbani. Watoto wanaweza wakakubiti na silaha ile ile ambayo wameitoa kutoka kwako. Tabia zile zile ambazo wanaziona nyumbani pale, wao wanaweza wakazishikia bendera zile, wakawa waongo wakubwa. Anawaambia, mwanangu sikupeni huyu, sijawahi kuepukana naye, macho yangu yanamwona wakati wote huu 24 saa. Vipi leo mumchukue? La utiqu lahu firaqa, siwezi, mwacheni. Wa akbaru min dhalik akhafu an yakulahu dhi'bu, naogopa ataliwa na mbwa mwitu. Kuna mbwa mwitu wakali wakali, na mimi namuogopea mwanangu. Wakambembeleza, wakambembeleza, anna yaakuluhu dhi'b, kaifa yaakuluhu dhi'b, vipi ataliwa na mbwa mwitu? Ya abana, baba yetu, hebu tupe, nahnu usba, sisi ni watu kikundi, jamaa qawiya, yupo Yahudha, yupo Shamun, yupo fulani, yupo fulani, tuna nguvu. Huyu akipiga ukelele tu simba anakufa mwenyewe, mbwa mwitu atakuwa na pahala gani pale? Tupe, tutaweza kumhami mtoto huyu kutokana na meno ya mbwa mwitu. Akamtoa baadaye, haya mchukue. Falamma dhahabu bihi wa ajma'u, wakaondoka naye, wakaenda wakapanga mipango yao, wameshaikamilisha, wakamtupa katika kisima, wakarudi nyumbani huku wanalia. Lakini kabla ya kurudi nyumbani wakaulizana, sasa jamani, plani imesha succeed, tutamwambiaje baba akituuliza mwana yuko wapi, Yusuf yuko wapi? Wakasema, kwani hamjasikia alichokisema nyumbani? Alisemaje alipokuwa tunamwambia atupe ndugu yetu? Alisema anaogopa asiliwe na mbwa mwitu, tutamwambia kaliwa na mbwa mwitu. The simple mathematics ndio yale yale ambayo wazazi wanawafundisha watoto wao bila wao kujua, kwa sababu ile kuyasema na kufanya, kudemonstrate pale nyumbani jambo fulani ni mafunzo. Ujue baba, namna unavyokula, namna unavyoishi na mkeo, namna unavyofanya pale nyumbani ni mafunzo ya moja kwa moja watoto wanaokutizama. Kama kazi yako ukimenya tonge, tonge lenyewe robo kilo mkononi, ujue ni mafunzo unampa mtoto. Unampa. Unavuta sigareti, ni mafunzo unampa mtoto, hata usipomwambia vuta. Unakuja na pombe zako unaweka kwenye freezer, unalewa, ni mafunzo unampa mtoto, hata kumwambia lewa. Unakuja na wanawake unaingiza ndani na watoto wanakuona, ni mafunzo unawapa watoto, hata kuambia fanyeni kama hivyo tunavyofanya. Yote hayo ni mafunzo. Wa idha kana rabbul baiti biddufi dariba fala talum as-sibyani ala raqsi fi. Baba kama anapiga ngoma, watoto kama watacheza hawana lawama, kwa sababu mpigaji wa ngoma ni baba yao na wao wanacheza. Kwa ajili hiyo basi, hakikisha kila unachokisema, unachokifanya, unachokiangalia pale nyumbani kiwe kina dhawabit, kina speed governor, kina mambo fulani fulani ambayo unaweka heshima kwa watoto wako. Bila hivyo utakuta kwamba umewafundisha watoto mambo bila wewe mwenyewe kujua. Na miongoni mwa hayo ni maneno haya ya uongo uongo unayowajibu wageni wako wanaokuja, unaowajibu ndugu zako na rafiki zako, unaomjibu mke wako, unavyojibu babako na mamako, majirani zako, unavyoishi nao. Yale ni mafunzo yanayoathiri pale nyumbani. Kuna watoto leo kutukana kwao Ni kama kunywa maji. Mnadhani wamesikia wapi kama sio kwa wazazi wao? Alinihadithia mtu ambaye simtuhumu katika uongo, anasema alifika katika nyumba fulani, zile salamu tu ni matusi, na ni baba anamsalimia mtoto au mtoto anamsalimia baba, baba na mtoto anatukanana na huku anacheka, we moja moja mbili tatu, kumbe baba na mtoto. Ni pahala gani ambapo mtoto atachukua karam kama si nyumbani kwake, kwa wazee wake? Atachukua mafunzo ya hali ya juu kama si nyumbani. Sasa ukiona mtu ana dhawabit za kujihifadhi, hapendi kutukana, hapendi kufanya jambo, huwa amejifunza kutoka kwao. Ndio maana tulipozungumza habari ya ndoa tukasema Waswahili wanasema usioe mke, oa nyumba. Kuoa nyumba haina maana utakamata kuta zake, so nimekubali kukuoa wewe nyumba. La, kuoa nyumba ni kuoa ule fuko, ukoo, ule mlango wa watu waliokuwa na heshima, wastaarabu, hawajui matusi, hawajui uchafu, hawajui ulevi, hawajui macha. Hivyo ndo vitu ambavyo watu wanavitizama. Lakini ukatazama rashaka, ile beauty, mdomo wake sijui umekaa kama kishada fulani, masikio yake ina shingo yake, sijui ina figa yake, sijui na nini, zile zote zitakutumbukia nyongo, kwa sababu tabia zitakuwa chafu. Akhlaq, akhlaq. Nasema laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna inna aljamala jamalu alilmi waladabi. Sio uzuri wa nguo tunazovaa, uzuri ni wa elimu na adabu. Sura nzuri haitofaa kama mdomo ni mchafu. Kweli ni moja katika tabia safi kabisa. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo tunafunzwa wazee wetu pale nyumbani, tuwe sisi na tabia za kuwafundisha watoto, na miongoni mwa ni kujilazimisha wewe mwenyewe kusema ukweli, kujiepusha na uongo, na uwazoeshe watoto, hata kuzoesha wenyewe, ikiwa ni kuwapa zawadi. Unaonyesha kwamba umeridhishwa na tabia ya mtoto fulani kwa sababu ni mkweli, anakuambia ukweli, hakudanganyi, hasemi uongo, basi unawapa motisha wa kuwa motivate na kuwapa zawadi, kwa sababu mmesema ukweli, mmekuwa hamsemi uongo, hamtukani, kesho nitawapeleka, mtaenda kula ice cream. Hivi ni vitu ambavyo vinawapa motisha watoto, wanakulia katika maadili mazuri. Wanasema yule mtu kuwafundisha watoto kuna kibarua kikubwa sana. Kuzaa sio kazi, kazi ni kule kulea, na kulea kwenyewe huwa ni vitu kama hivi unaviona vidogo, lakini athari yake ni kubwa sana. Watukufu wa Uislamu, miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizochukia na zilizokemea na kueleza habari ya uovu ni hadithi iliyosimuliwa na sahaba Abi Bakrata radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi hii ni nzito sana. Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ala unabbiukum bi akbaril kabair. Mtume alituuliza siku moja masahaba, je, nikujulisheni akbaril kabair, akbaril kabair, kubwa la madhambi makubwa. Isikilize hiyo lugha vizuri, sio kabira, akbar. Kuna tofauti kati ya kabira na akbar. Kabira ni kubwa, lakini akbar imepita viwango vyote vya ukubwa, mubalagha. Hii ni lugha tofauti kabisa na unavyofikiria. Zamani tukitizama michezo watoto katika television, wanakuwepo katika michezo wale tunawaita actor, ma actors wale wanao act, alafu kuna kuwa na maadui, sio? Katika wale maadui kuna kuwa na kubwa lao. Mimi nakupa hii picha ili upate kufahamu nataka kuongelea nini. Najua wengi wenu mnapenda television, na television iko katika kila nyumba ya Muislamu leo, japokuwa ni silaha ambayo kuna mambo mazuri yanapatikana, Kwa sababu na hii nayo ni television vile vile. Sasa ulikuwa ukiona kwamba katika ule mchezo kuna maadui, alafu kuna kubwa la maadui. Lile kubwa la maadui linakuwaje? Linakuwa katili mno, na lile linakuwa jitu ambalo halina huruma na halifi haraka, na mara nyingine ndio linamua yule steering mwenyewe, linamua pia kubwa la sasa tunazungumza hapa kubwa la madhambi, hatuzungumzi kubwa la maadui, kubwa la madhambi. Ndio maana ya nini? Akbarul kabair, kubwa la makubwa miongoni mwa madhambi. Rasulullah anawauliza, ala unabbiukum bi akbaril kabair, je, sikupeni habari ni yepi madhambi makubwa? Qalu bala ya Rasulullah. Masahaba akasema tuambie ya Rasulullah, yepi madhambi makubwa? Mtume saa salam mara tatu akauliza, niwaambie madhambi makubwa, tuambie, niwaambie madhambi, tuambie ya Rasul, niwaambie madhambi makubwa. Anakariri, tuambie ya Rasulullah. Qala, Mtume akasema al-ishraku billah, nambari moja. Sio peke yake hilo, akbar al-kabair, la kwanza katika makubwa ya madhambi ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu, Waswahili ni mahodari sana katika suala hili. Kuna watu wanaitwa waalimu, kuna watu wanaitwa mafundi, kuna watu wanaitwa wazee wa busara. Yaani majina yote hayo yataje, lakini ni watu washirikina, wamebobea katika fani ya shirki. Na watu sasa hawafanyi mambo yao, hasa katika wakati huu wa ndoa nyingi, mpaka waende kwa hao wazee wa busara wawapangie siku. Bwana, hii lazima iwe saa ya mwanzo, lazima iwe mtaa fulani, kunakovuma upepo ndo ifungwe nikaa, kunakochomoza jua epukeni sana. Mkimwona mtu kipara siku hiyo amehudhuria, vunjeni harusi. Kazi yao kufanya uhasama tu na watu. Sasa kipara amehusu nini katika harusi? Sasa watu wanaingia katika shirki, ndio madhambi makubwa, kwa sababu yanakwenda mbali sana katika kuvuruga jamii. Leo kuna watu wameitwa wachawi mitaani, wanaitwa wachawi kwa kusingiziana tu. Ukimwona mtu macho yake ni mekundu, unasema huyu tayari mwanga huyu, anauawa. Wazee wangapi wanapigwa moto huko vijijini kwa sababu eti tu macho yao rangi nyekundu, kwa sababu tu kosa lake kawa mzee sana. Mtu anaonekana msikitini kila wakati eti ndio anaonekana kwa sababu ya kusali sana ni mchawi. Nani alisema mtu akisali sana anakuwa mchawi? Mambo chungu nzima haya. Kwa sababu gani? Tumezoeshwa mambo ya shirki shirki. Basi Mungu peke yake bwana lazima asaidiwe, hatoshi. Nini? Unahirizi hapo, umelifunga na hili linamsaidia Mungu. Na Mungu mambo mengine ya peke yake ukimwachia hayawezi. Shirki kubwa. Ndio maana Mtume swalla salam akasema, man ata arrafan au kahinan, atakayekwenda kwa mpiga ramli au mpiga bao, fundi, mzee wa busara, mwite utakavyomwita, lakini ukienda kwake, wasaalahu an shay'in wasaddaqahu bima qala, ukamuuliza kitu na akakwambia kuhusu ramli na upigaji bao, na wewe ukaamini alichokuambia, faqad kafarta bima unzila ala Muhammad, ukumbuke kwamba wewe umeyakufuru aloteremshiwa Mtume Muhammad. Na katika riwaya nyingine, ukienda kwake kwa huyo mpiga ramli na bao, siku utakayoenda, kuanzia siku ile hazikubaliwi sala zako 40 utakazosali za siku 40 hazitokubaliwa. Lam tuqbalu lahu farida 40 yauman, kwa kitendo cha wewe kwenda kwa watu hao wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, wanaodai eti wanajua ghaib. Siku nyingine watakwambia mamako mwenyewe wewe ndo anakudhuru.
Kwa nini asikudhuru siku alipokuzaa akafunga mapaja yake ukafa? Anatokezea mtu huku hata na kugombanisha wewe na mama yako na wazazi wako na majirani zako. Hatari. Kwa hiyo ishraku billah ni dhambi nambari moja katika yale makubwa ya madhambi, alishraku billah. Kisha wa uququl walidaini, na kuwatesa na kuwa na uhusiano mbaya na wazazi wawili. Uquq, aqul liwalidaini, mtu mtesi kwa wazazi wawili, asiye na heshima, asiye na mambo yanayojulikana kati ya mtoto na mke wake ya kawaida, ule uhusiano mwema. Yeyote atakuwa hana uhusiano mzuri, hana heshima, ana ugomvi na wazee wake wawili, afahamu kwamba amekwisha kuingia katika madhambi makubwa, miongoni mwa madhambi makubwa makubwa zaidi katika madhambi makubwa, shirki na kuwafanya kutowatendea wema wazee wawili, madhambi makubwa. La tatu, sasa sikiliza la tatu, nasema wakana muttakian fajalas. Na wakati huo Mtume alikuwa ameegemea, alipokuwa akieleza hayo madhambi makubwa zaidi alikuwa ameegemea. Fajalas, akakaa vizuri, kisha akasema ala, kumbukeni, kumbukeni, wa qawlu zur, wa qawlu zur, wa qawlu zur. Ikawa na anarudia rudia kama nilivyorudia, anarudia na maneno ya uongo, na neno la uongo, na neno la uongo, kama analisisitiza hiyo. Haya mengine hakusisitiza. Anasema ala unabbiukum bi akbari alkabair alishraku billah uququ alwalidain. Kisha akakaa vizuri kama ili sasa nataka kusema jambo moja muhimu sana, nalo ni maneno ya uongo, ni maneno ya uongo, maneno ya uongo. Rawi alhadith, rawi alhadith, mpokezi au waliokuwepo pale, anasema falam yazal yukarriruha, hakuacha Mtume analisema akilurudia hilo la mwisho, neno la uongo, neno la uongo, akalisema akalisema tena na tena, hata qulna, mpaka sisi tuliokuwepo pale tukasema ya laitahu sakat, atanyamaza saa ngapi? Mbona hanyamazi? Yani ile kusema kitu mpaka mtamani anyamaze, ishara ya kwamba hili ndilo lilokuwa linamkera zaidi Mtume na ndilo kubwa zaidi ya makubwa. Anawaambia na hili na hili na hili ambalo wallahi ndilo linatawala, neno la uongo. Neno la uongo lipeleke katika idara yoyote, katika ushahidi wa uongo, mtu kupewa habari za uongo, toa hizi habari. Mtu kumbe, njoo mimi utakuwa shahidi wangu, lakini moja mbili tatu, utatoa ushahidi wa uongo, chako hiki hapa. Mtu anakwenda mahakamani, iko tayari, nimekamata mashaf, wallahi billahi tallahi, naapa na ushahidi nitakaotoa ni wa ukweli, ukweli mtupu, na naahidi kwamba nitasema ukweli. Hili shamba lilikuwa lake. Unajua kwamba ni uongo, ushahidi wa uongo. Wallahi nasema watu hawana wasiwasi kabisa katika masala ya uongo, uongo ambao utakwenda kuwa matatizo makubwa kesho siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam suala hili alilikemea sana, kama anavyosema Bibi Aisha, hakukuwa na tabia ambayo ikimchukiza sana Mtume min qauli zur, kuliko tabia ya kusema sema uongo. Waislamu tujiepushe na tabia ya kusema uongo, hata wale wasiokuwa Waislamu. Na hakika muungwana yoyote kusema uongo ni tabia anayoipiga vita. Hakuna kitabu chochote katika vitabu vinavyoaminiwa na watu wa dini ambacho kimewa encourage watu waseme uongo au wawe wanaishi tu kwa kusema uongo. Leo mtu anaishi tu ili apate kula, kuishi, kulala, kuendesha gari, kiwanja na nyumba nzuri, anatumia uongo tu, uongo tu ili umfikishie pahala ambapo yeye anataka. Ni muongo, muongo tu katika mambo yake. Ukome na tabia hii ndugu yangu Muislamu leo, kwa sababu Uongo ni tabia chafu, bali kama ilivyosema hadithi yetu ya mwisho ni katika akbaril kabair, miongoni mwa madhambi makubwa mno. Katika yale madhambi makubwa, kubwa lao haya matatu: shirki, kusema uongo, na mtu kutokuwa mtiifu kwa wazazi wake wawili. Kisha wasia wa mwisho, ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika aya tulizozitangulia za mwanzo, wa yawmal qiyama tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda, ni ishara tosha kwamba Allah hana haraka na watu aina hiyo. Ndio maana akisema uongo, kila uongo anaosema ana succeed. Ni kawaida ya Mwenyezi Mungu kumjazia kapu mtu aina hiyo. Katika aya nyingine Allah anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Kama uongo ni dhambi, mbona Mungu hanizibi mdomo? Nimepiga uongo wangu, nimepata jambo fulani, nimefanikiwa katika jambo fulani, na mimi nazidi kufanikiwa tu. Wewe kaa na ukweli wako, utakufa maskini. Endelea kuwa mkweli tu, utaona faida yake. Anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tunawapururia wenyewe hawatambui. Ndio maana Allah anasema huko, si tunakusubiri huko, tunakusubiri huko. Innahum yarawnahu ba'idan, na watu wanaiona mbali siku ya Kiyama. Ukisema Kiyama lini huko? Kiyama huko lini? Wanarahu qariba, Allah anasema na sisi tunaiona hiyo siku iko karibu mno, kwa sababu inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja kwa Mola wako ni kama alfu kwetu sisi tunahesabu. Kwa hiyo katika hii dunia sisi hatuishi miaka alfu. Sasa ikifika alfu ndo Mungu anasema siku moja imefika. Sisi miaka alfu, Mungu anasema siku moja imefika. Sasa ni nani katika wanadamu anaishi umri wa miaka alfu katika hii dunia? Kwa maana hiyo hakuna mtu anaishi hata siku moja. According to ilmi Allah, knowledge ya Allah na Mungu anavyojua, sisi tunaishi kwa madakika. Kuna wengine sekunde tu, wengine masaa. Hao inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah ana haraka ya nini na wewe? Na wewe mwenyewe ndio umefika hapo, naona niseme uongo. Na hivi vizazi vinavyokuja sasa hivi, mpaka hii misikiti hii tunayosalia hii, kuna watu wengine wanakuja kusema baba alikosea sana, mimi nachukua msikiti wangu, kuanzia leo nabadilisha hii itakuwa lodging. Nakosa hela bure, watu wanakuja kuinama na kuinuka tu bure bure hapa. Huyu baba alikuwa na akili gani? Msikiti wa nini? Nachukua nja changu. Watakuja kuvunja misikiti wajenge hoteli. Ardhi zilizotolewa wakfu zitakuja kuchukuliwa na watoto. Watoto wenyewe ni hawa wa dijitali. Matatizo yatakuja kuwa makubwa ikiwa mtu hakuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu katika aya zake. Na ndio maana akatuambia katika aya ile, innama yaftari alkadhib alladhina la yu'minuna biayati llah, waongo ni wale ambao hawaamini kabisa aya za Mwenyezi Mungu. Wa ulaika humul kadhibun, nao ndo waongo wa kweli kabisa. Aya umsomee Qur'ani yote haifanyi kitu chochote kwake. Kama wanavyosema wanampigia gitaa mbuzi, atafanya hajui kama ni music aina gani. Mbuzi anajua bayati, mbuzi anajua na hawandi au nini, hajui chochote. Mpe nyasi atafune basi. Lakini sasa mtu anayejua nini moja mbili tatu, anakuwa na hofu, anasema uongo kwangu ni mwiko, na kama utasemwa ni ule ambao ulihalalishwa au ulipewa idhni kusema katika moja mbili tatu, exceptional cases ambazo ni qadaya istithnaiya. Mwenyezi Mungu atujalie ni generation ya ukweli tutakaopenda tabia ya kusema ukweli na kuchukia tabia ya kusema uongo. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba.
Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wala ila ahadin min khalqika tarfata ain birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Sheikh Othman, samahani, na